Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, dharau ambayo imeonyeshwa na klabu ya soka National Al Ahly imejibiwa huku na rais wa vilabu barani Afrika, lakini pia na rais wa Masimango Tanzania Ali Shabani Kamwe, msemaji wa FIFA. Yes, kumbuka kwamba sasa hivi ukinama nchale, ukisimama nchale, ukiinuka nchale, yani kote hapasomeki, hapaeleweki, pako vuru furu mbururu mpaka nguru. Yes, Al Ahly wao waliandika waraka wao wakasema kwamba wanaamini kwamba Tanzania kuna ligi ngumu, lakini hawaamini kama Yanga ni klabu ngumu. Wanaamini kwamba ni klabu nyepesi kama klabu zingine, so wanachokiamini kwamba wanapata jambo lao ambalo wanalihitaji, na ikumbuke kwamba wana kiu sana ya kutaka kushinda au kwenda hatua ya robo finali kwa kishindo. Kwa hiyo moja kwa moja wanaamini Young Africans ndiyo klabu pekee ambayo itawapa tiketi hiyo ya wao kuondoka katika hatua ya robo finali. Sasa majibu yanakuwa mengi na maswali yanakuwa mengi kweli kweli kuhusiana na hicho ambacho amekisema huyo. Watu wanajiuliza kwamba yeye anajiamini nini na nini ambacho anakifikiria kuhusiana na maneno ambayo amekuwa akiyazungumza. Lakini nikwambie tu kwamba Young Africans wapo to the maximum point ya kupambana kuhakikisha kwamba wanafika katika hatua ya robo finali. Msimu ulioisha waliishia makundi tena kwa aibu kweli kweli, kushindwa kupata goli katika ardhi ya nyumbani ya Benjamin Mkapa dhidi ya M Salja. So this time around, muda huu wameamua kurejesha heshima na kupambana vilivyo kuitengeneza klabu yenye imani na imara zaidi katika kikosi cha soka cha Simba Sports Club. So nini ambacho Simba Sports nini ambacho Young Africans kumradhi imejibu kule kwa Al Ahly. Kumbukwe Young Africans baada ya kutambulisha wachezaji wawili Allan Okello na Laurindo Delson Marie Aurelio Depu tayari wamekuwa na confidence. ALLY Kamwe anasema kwamba tunachokifanya sio kwa bahati mbaya, ila walioyataka ni National Al Ahly. Al Ahly ndio wameyataka. Sasa sisi tunafanya haya kwa ajili ya kutaka kuionyesha Afrika kwamba tulikuwepo, tupo na tutaendelea kuwepo. Wao ni klabu ya karne, but this is ni masuperstar the Green Yellow Army, jeshi la njano na kijani. Yeah, kiwango bora na performance bora ambayo Young Africans wanaendelea kuwa nayo ndiyo hiyo hiyo itakaowapa msosi au chakula cha kila siku itakaowafanya waendelee kuwa klabu bora yenye uimara na nguvu ya hali ya juu katika mapambano yao. National Al Ahly anajitafuta sasa, lakini Young Africans naye pia anajitafuta sasa. So kipi ambacho ni bora zaidi? Kipi bora? Wafe wasema walikufa kiharakati, Yanga waogopi kufa, ila wanaachaji waliobaki. Yani ni mstari ambao ALLY Kamwe anasema kwamba wachambuzi acha waongee, ila sisi tunaenda kujibu katika uwanja. Kama utakumbuka haya maneno aliwahi kuyasema katika mechi dhidi ya AS FAR before, kabla ya ile mechi.